Saa hii wako against Ruto, wanataka kuambukiza ugonjwa kwa watu wengine. We are not going to accept that. Okay? Hii ni siasa sasa. Si hapa pia ni siasa inapigwa. So wenye walipiga kura kwa Ruto ni hao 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 wanakuja hapa wanasema Ruto ni mbaya. Let me say this. Wakati wa Uhuru na Ruto walisema Uhuru Ruto tano tena. Sasa ilikuwa hivyo. Kitu ya pili, Ruto, he is the president of Kenya as now, per now. Okay? Kwa saa hii. Kwa hivyo you must respect your leader. And that is the truth. Ni vile wewe pia unaweza kuwa kiongozi uheshimiwe. Ngojea 2027 ende upige kura yako, umtoe ama arudi tena. Mambo ni mawili. Sawa wapendwa? SHA, it is working. That is the truth. SHA, it is working. Listen, nimeenda, nimekuwa na my friend. Give me a president mwenye hajakuwa mfisadi. Tuna wakati ati computer zilikuwa na error. Listen. So now we are on Ruto, we are speaking about kwamba Ruto ni corrupt. Mbona siku hiyo na tena mkakuja mkapiga kura akaenda 10 years. Kwa hivyo huyu alikuwa mzuri, wafisadi mwingine, huyu ndio mbaya. Please, I'm telling you my brother, let us respect our leaders. Kura iko na mwenye aliongea hapa ati kura aende chomo ama nini, that is incitement na si mzuri. Kenya, let us learn to be together na tukue brothers. Hallelujah. Hallelujah. Simpige Yesu makofi. Kwa hivyo wapendwa, Ruto tano tena. Na Mungu awabariki.